Anasema njia yao na iwe giza na utelezi, malaika wa Bwana akiwafuatia. Mstari wa 7, bila sababu, bila sababu wamenitegea wafu. Yani hujakosea kitu, lakini kuna watu wanakutegea mitego. Hujakosea kitu, wanatunga kwenye ndoa. Hujakosea kitu, wanakukatia maneno. Hujakosea kitu, wanachimba makaburi. Hujakosea kitu, wanakutupia magonjwa. Hujawakosea, hauna vita nao, lakini wamekutegea na wafu, na wanatega kwa siri. Kitabu cha Zaburi kinasema tumetega mitego yetu, nani anayetuona? Nani ameona? Hakuna aliyeona. Nimesema nimetumwa na Bwana, tumeona. Na watangazia wachawi, tumeona. Na watangazia wanafiki, tumeona. Natangazia mizimu, tumeona. Na kila aliyekuja hapa lazima aone, na lazima tutategua mitego yao. Sema lazima yateguliwe. Sema lazima yateguliwe. Sema kwa sauti, sema lazima yateguliwe. Na wanatega mitego kona zote. Sema leo hawana bahati. Una hasira mwanangu? Una hasira mwanangu? Unategewa mitego, unapiga makita miaka yote hapo. Unafungiwa kwenye ugonjwa, kila mwezi una ugonjwa huo huo. Na ndio maana kuna watu ukikuta asubuhi, unaendeleaje? Hatujambo, tunaendelea vizuri. Ni ile kahoma yangu tu, ni ile mguu wangu tu, ni ile kifua changu tu, bado kinanibana, ni hiyo kiuno tu, bado hakijaniachia. Kila siku ni kiuno, kila siku ni ile ugonjwa wako. Hauna ugonjwa wako, ugonjwa ni wa shetani. Hauna ugonjwa, hauna matatizo. Sema leo sina ugonjwa, sina ugonjwa. Hata sema sina, sina, sina. Tamka, sema sina, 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 sina. Unamwamini Yesu? Unamwamini Yesu? Sema sina uvimbe, sema, sema sina uvimbe, sina, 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 sina. Sema sina mauti, sina mauti, sina mauti, sina mauti. Sema sina faraka, sina faraka, sina faraka. Yaani kuna mtu kila akifungua mlango anaeleza matatizo. Kila akifungua mlango nakwambia kwa ibada ya leo na kukataza, na sio kukataza tu, waliokuingizia matatizo hawatakuona na hawatakufuatilia. Sema fire, sema fire, sema fire, sema fire. Sema kila mtego unateguliwa leo. Ziko njia unazotakiwa kupita kwenda kwenye baraka zako. Inaweza ikawekwa giza, inaweza kuwekwa utelezi, na yote ni ili usifikie uliotakiwa kufikia au mahali ulikotakiwa kufika. Ziko njia. Kwa mfano, mtoto wake anatakiwa kusoma afike mahali fulani aitwe dokta. Wanaweka utelezi kwenye njia, mara anafeli feli tu, anafeli feli tu, anadondoka dondoka tu. Okay, njia ndio mama Nancy au fulani anatakiwa kupita kwenda kuwa na maduka makubwa, wanaweka na madeni, wanaweka utelezi. Umejaribu hiki umeanguka, umejaribu kufuga imeanguka, umejaribu, maana utelezi. Jamani, si unajua utelezi, ukiweka matope hapa unaenda unaanguka. Sasa kuna wengine wanaanguka kwa mbele, mwingine anaanguka kwa ubavu, mwingine anaanguka kwa nyuma. Lakini nataka nikwambie, hata kama wamekuangusha, hakunaga mtu niliwahi kumuona anasafiri safarini akaanguka akasema acha nirudi nikabadilishe nguo. Hata kama umechafuka, panda basi, usiahirishe safari yako. Hata kama umeanguka kibiashara, rudi tena. Hata kama wamekuchafua, ongeza ujasiri. Sema nilikuwa nasafiri nikadondoka bahati mbaya, lakini nimenyanyuka. Najikunguta kwa damu ya Yesu, wacha nisonge mbele. Wamekuangusha kwenye ndoa, wakakuangusha kupitia faraka, waambie sio mwisho wa safari na sitarudi nyuma. Najikunguta kupitia damu ya Yesu, wacha nianze moja tena. Wamekuangusha kwenye ufugaji wa mbuzi, waambie sio mwisho wa safari. Wamenisema sana, nainuka tena. Natamka kinabii, jikungute kwa damu ya Yesu, safiri tena. Ndio maana damu ya Yesu ipo, kazi yake ni kuosha, na kila itwapo leo inasema tu samehe, inanena tu mema. Hata kama umeanguka, amka tena. Amka tena mwanangu. Amka hata kama wamekuchafua, amka tena. Mwambie mwenzako amka tena. Mguse basi mwenzako, mwambie vipi wewe? Hivi unalala au vipi? Mwambie wewe. Wewe. Mwambie usilale. Hii ni chakula imeshuka mbinguni. Inataka kukutoa kwenye matatizo. Narudia, hata kama wamemwaga utelezi kwenye bomu uliopo, kila ulichofanya ulidondoka. Kila ulichofanya ulidondoka. Nakwambia leo damu ya Yesu ipo. Na usiogope kunyanyuka. Usiogope. Ngoja nikwambie mwanangu, kusemwa ni jambo la kawaida. Yaani kusemwa ni jambo la kawaida. Kuchafuliwa, yaani ukiogopa tu kusemwa wewe sio mtu. Ukiogopa tu kuchafuliwa wewe sio mtu.
Kwenye safari hii hata ukitoka kwenda Ngaramtoni si ajabu utaanguka mara 5, lakini utasema ngoja nirudi nyumbani jamani, maana hiki kiatu hata kimekatika. Unasema hata kama kimekatika wacha nivue, navua na kanyaga chini. Wewe Nesrani, twende, hata kama naumia twende, lazima nifike Ngaramtoni. Na kutabiria, hata kama umeanguka mara kadhaa, shika viatu, tembea kwa miguu, hata kama miguu inauma, lengo ni kufika Ngaramtoni, utafika tu. Sema basi amina. Mwambie mwenzake hata kama viatu vimetoboka, navua, acha nirambe miguu hivyo. Harudi mtu hapo mpaka nifikie nyumba, mpaka nisomeshe watoto, mpaka nimiliki ndoa, mpaka nimiliki. Maana lengo la adui ni ili uanguke ulale pale. Mwambie alali mtu hapa, alali mtu hapa, alali mtu hapa. Mlimpiga mangu na madeni, sio mwisho wa safari. Ngoja nifike kwa Elisha nigurumishe maombi, milango itafunguka. Mmemwangusha mama yangu kupitia madeni, sio mwisho wa safari. Najua madeni yameletwa ili yanikwamishe nisiende mbele. Sikiliza mwanangu, nisikilize mwanangu. Shetani anapoletaga madeni, sio kwamba analeta madeni ili uendelee kuteseka kwenye madeni. Lengo lake ni ili ukwamishwe kwenye safari. Shetani anapoleta faraka, si analeta faraka ili uone faraka, analeta faraka ili usifike unakotakiwa kufika. Sasa usibaki kuangalia faraka, tazama msalaba, kwamba hata kama nimeanguka kwa hivi, hata kama mume wangu ameanguka kwa hivi, sio mwisho wa safari. Mume wangu nyanyuka, mke wangu nyanyuka, watoto nyanyuka, kanisa nyanyuka, kazi nyanyuka, mifugo nyanyuka, amsha vilivyokufa, amsha vilivyokufa, maana maadui zako hawatakuweza tena. Hivi kuna watu wananielewa? Hivi kuna watu wananielewa? Hivi kuna watu wananielewa? Mwanangu, hata kama wakikukuta unatembea pekupeku umeshika, sema mama Nancy siku hizi amekuwa kichani, mbona viatu vimetoboka anatembea kama marinda? Waambie hamjui shida ninayopata, lakini maono yangu nifike mjini. Nye semeni kuna kitu nakwenda kuchukua mjini. Nikifika mjini nitakuja na viatu vipya, nitakuja na kitu kipya. Ukifika msalabani, oh, waliosema una viatu, viatu unapokea, fadhi jipya unapokea, fadhi la wokovu unapokea. Wangapi wanasema I receive it? Leo nawasafirisha watu tuelekee msalabani, na tukifika msalabani Yesu anasema wanangu karibuni, wanangu karibuni, mlivyoanguka mahali pa kuanza safari ni hapa. Naongea na watu watatu leo watafika msalabani. Wakifika msalabani watanyanyuliwa. Sema fire, sema fire, sema fire, sema fire. Angalia kitabu kile cha Waefeso 3:20. Ifike mahali tuwe na roho ya umiliki. Tuwe na roho ya nini? Ya umiliki. Mstari wa Efeso 3:20 hadi 21 anasema atukuzwe Mungu awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Tayari unazotakiwa kuwa nazo ni nguvu rohoni tunazozipata kupitia nguvu za Mungu. Anasema atukuzwe Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mahali pengine anasema atukuzwe Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote ndani yake Yesu Kristo. Hakuna mtu ana baraka, hakuna mtu hajabarikiwa. Nataka hizo baraka zije kwako chapu. Uko tayari? Uko tayari? Sasa sema ye, mwaga moto utelezi katika njia zote za wachawi, mizimu, roho za magonjwa, kukataliwa, kukosa mwelekeo. Sema leo na mwaga moto katika kila njia. Uko tayari tukamwage moto? Guse mwenzako kwenye bega, mwambie wewe vipi? Mbona umenyong'onyea baba, unasemaje? Mwambie mwenzako, mguse mwenzako mwambie wewe, wacha kunyong'onyea. Ngoja nikwambie, yani unajua kuna vita uwe hujui. Upambane usipambane utapigwa tu. Ngoja nikupe mfano. Kipindi cha nyuma ilikuwa porini. Sasa miaka ile tulikuwa vijana vijana tu. Sasa kulikuwa na vita ambaye hata usipopigana utapigwa tu.
Unashangaa tu wenzako wanapigana pa pa. Kwa hiyo ukisema jamani msinipige mimi, jamani sitaki ugomvi, utachapwa tu. Kwa hiyo inabidi ifike sasa sehemu nisipopigana nitachapwa tu. Nina nguvu nitachapwa tu. Kwa hiyo hata kama sina nguvu acha na mimi nishike fimbo tuchapane. Hata kama una nguvu, sasa ifike mahali hata kama hujui kinachoendelea, hata kama una uwezo, chapa. Sema wewe uliyenikamata achia, na nitaelekea kwenye biashara yangu, nitaelekea kwa watoto wangu, nitaelekea kwenye nyumba yangu. Nataka nione 1 2 3, nataka nione roho ya uwepeshi. Anguko sitaki